Mwanaume mmoja aliyefahamika kwa jina la Nyiri Katerezi mwenye umri wa miaka 40, mkazi wa kitongoji cha Kanywengezi, kijiji cha Nyandago, kata ya Butondo wilayani na mkoani Geita, amefariki mara baada ya kujeruhiwa sehemu mbalimbali za mwili wake na mnyama aina ya kiboko wakati akiwa katika shughuli zake za uvuvi katika mwalo wa Nyandago majira saa 10 usiku. Akizungumza kwa niaba ya familia, Martin Mlingosha amesema tukio hilo la kuuawa kwa mpendwa wao amelipokea kwa masikitiko makubwa.
Ameingia ziwani kutega, kavamiwa na kiboko. Kilichotokea ni kujirusha majini. Wakati anajirusha majini, akaanza kutafuta kujiokoa, kumbe huyu naye anamfuata. Kwa bahati mbaya na Mungu naye amepanga hivyo, kakamatwa, kamalizwa humo majini. Basi taarifa zilizonipata ni hizo, nikaja tu nikakuta wameshamtoa majini. Basi nikaja nikashiriki. Baada ya kushiriki, nilijaribu kuhojihoji hapa, kwa sababu mimi sio mwenyeji wa maeneo haya. Hoji kwamba sasa tatizo kama hili serikali kama serikali huwa wanafanyaje? Huyu mtu ameacha familia na mali ya asili, mali ya asili ndio kazi yao. Sasa sijaelewa utaratibu huwa ukoje. Sasa mimi kwa ujumla mpaka sasa ninaiomba serikali angalau hili walioni, na nilipoulizia nikaambiwa kwamba hili ni tukio la pili. Mwezi wa 6 ni watu wawili tena wamekufa kwa aina hiyo hiyo, lakini bado mpaka sasa hivi hili ni tukio la pili, naye huyu ameenda kwa aina hiyo hiyo. Sasa sijaelewa serikali sasa ni utaratibu upi ambao wanafuatilia ili kunusuru tatizo hili.
Nao mashuhuda wa tukio hilo wamezungumzia mazingira ya tukio lilivyotokea.
Nilikuwa naye marehemu muda wa saa 10 ya usiku. Baada pale ile kiboko ndio ikawa imetuvuta kwenye maji, ikiwa majini inatoka kwenye kazi jioni. Basi ile marehemu akawa ameogelea, ile kiboko ikawa imemng'ata, ikawa imemzamisha, ikawa ikamuumiza, hivyo marehemu hakupatikana mpaka cha leo. Sisi tukaruka tukaogelea, tukawa tukatoka majini, kawa marehemu akawa ametuacha hivyo.
Huyo aliyekufa ni marehemu ni Bageki, tumeoa mji mmoja. Huwa ni kazi yake kwenda kuvua, anavuaga na hawa vijana. Nilipopata taarifa walienda kutega, walipozunguka hivi wakasikia limeng'ata ule mtumbi kwa chini. Waliposhtuka hivi wakaona unavutwa, likang'ata, likaachia likang'ata tena ukapasuka ule mtumbi, wakawa wanajiokoa kila mmoja mmoja wanaruka kwenda kwenye maji. Sasa walipoenda kutoka, walipotoka mwenzao hakuonekana mpaka sasa. Mimi tuna majonzi kabisa bwana. Tunaomba watusaidie wataalamu waje wawinde, maana linajitokeza hata kwenye malando linakula lile li kiboko. Watusaidie kabisa.
Kweli tumepata tukio hili tumelipokea kwa majonzi makubwa. Yaani tukio linatusikitisha sana. Maana sasa tukio hili mara ya kwanza lilitokea, walikufa watu wawili. Sasa hili tukio linaonekana tena mara ya pili. Sasa hivi tena limeua mtu mwingine, limemkatakata sehemu zake za tumbo na mguu, utumbo ukatoka nje. Kweli hilo eneo la tukio ndo sehemu tunayochota maji ya kufulia, kupikia na kazi zingine kadha wa kadha. Lakini kwa sasa ni kweli tunaogopa kufika katika lile eneo kwa sababu ni hatari.
Mbunge wa jimbo la Busanda Mhandisi Tumaini Magesa na diwani wa kata hiyo Tito Spamba wamefika kutoa pole kwa familia, huku mbunge akiahidi kufikisha suala hilo kwa waziri mwenye dhamana.
Kiuhalisia ni kwamba hili ni tukio toka ameniambia diwani, tukio la pili. Tukio la kwanza nimwambia Mheshimiwa Waziri, ndugu yangu dadangu Kairuki, na yeye alisema tayari wataalamu watakuja huku kwa ajili ya kulifanyia kazi. Na jana nikiwa kwenye mkutano wa hadhara pale Nungwe, nilipigiwa simu na mheshimiwa diwani kwamba kuna tatizo hili limetokea tena. Kwa hiyo tumewaambia Mheshimiwa Kairuki amekushatuma watu wa TAWA ambao wako hapa Na wanaendelea na kazi hii. Sasa tumetoka Nyandago kuhakikisha kwamba wanaendelea, wako na gari yao tayari, wanajaribu kuangalia tu hili tatizo liko wapi. Na mmoja wetu hapa amesema wazi kwamba hata jana ilikuwa bahati tu, kiboko tena alikuwa na hatari ya kuumiza mtu mwingine. Kwa wako pale leo wanavizia kuhakikisha kwamba tatizo hili linakuisha, na hawataondoka leo, inabidi wakae zaidi ya siku moja ili kuweza kujibaini tatizo vizuri na namna gani ya kulimaliza. Kwa hiyo kwa niaba ya serikali niseme tu wazi kwamba swala hili serikali imeshalichukua na Mheshimiwa Kairuki ambaye ndiyo waziri wa sekta husika